William Ruto brought this impeachment motion so as to divert us from how our money was being stolen under Adani, and now they've forcefully moved Kenyans from SHIF to SHA. And they've managed to divert our attention because they own the media houses and therefore they control the narrative. And the Gachagua impeachment has been in the front pages. Kenyans now have been diverted from focusing on the real issues, which are Kenyans who are suffering, watu wanalala njaa. It's okay. We have accepted to be diverted. Tunasemaje? Tumekubali kudivertiwa. Tunaingia hiyo diversion na tuwashindie huko. We are going to join that diversion. We are going to be diverted to that impeachment. And we are going to own the impeachment. And we are going to turn it into what you never thought it will become. Hakuna vile mnatuambia kwamba Gachagua ameiba sana, Ruto hajaiba. We want both of them gone. They came as a package, let them go together.
Now that is Morara Kebaso. You have listened to him very carefully. In that amesema hii ni strategy yenye government labda imeleta hii impeachment ni strategy ili idivert Kenyans from serious matters like the leasing of our airport JKIA to Adani Group. Saa hiyo story ya Adani imenyamaza, yani hakuna mtu saa hii anaongea. All the news is about Rigathi impeachment. A deal next week. Yani saa hii mambo yenye imeshika kasi sana ni impeachment yake Rigathi Gachagua. Pia hii kutoka kwa NHIF to SHA pia ni kitu ingine imeleta issue sana in that saa hii hata ukienda OC huwezi hudumiwa vizuri because wanasema lazima ulipe because NHIF imesimamishwa, saa hii tuko na SHA. So do you think that the government is diverting our attention in that saa hii tuanze kufocus much on impeachment while the government is still trying to implement other issues which are still affecting Kenyans? Because sasa hii impeachment ya Rigathi Gachagua imeleta a lot of politics hapa Kenya in that watu wamedivert attention. Sahii hakuna development inaendelea. Sahii mambo tu ni kama ni siasa, yani tumerudi ile time ya siasa in that everyone is talking about politics, and that's why Morara anasema that hii ni strategy ya kudivert Kenyans from serious issues which are affecting them so that they can focus now on hii impeachment ya Rigathi. Leo kumefanywa public participation na kila mtu tu alikuwa na opinion yake different. Kuna wenye wanasema that Ruto alivotiwa pamoja na Rigathi, so they should be getting out together. Kuna wengine pia wanaona Rigathi anafaa kubaki, kuna wengine wanaona tu anafaa aende. So people have different opinions, but what's your take? We hii impeachment umeichukulia aje? Yani from the start venye uliona mambo ilipelekwa, what's your take as a Kenyan? We unaona aje? Is this the right time to impeach our deputy president, ama unaona that our president William Ruto should call his house into order, yana waache hii siasa bana, because we have a lot of serious issues which are affecting Kenyans and which should be handled with urgency. Anyway, what's your opinion?